Ujumbe wa John Heche kwa mara ya kwanza tangu alipofiwa na dereva wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, John Heche ameposti picha za dereva huyo, picha zingine huku akiwa amekaa naye kwenye gari. Ameandika, ndugu yangu na kaka yangu Suez, imenichukua siku 5 kuamini kama hatupo pamoja. Leo imekuwa siku ngumu sana kwangu na familia yetu yote. Umekuwa sehemu ya maisha yangu tangu nikiwa na miaka 15. Kifo chako ni simanzi kubwa. Ulitoa maisha yako kwa uaminifu mkubwa kwangu na kwa chama chetu. Ulikuwa mwadilifu na mtu uliyependa kazi yako kwa moyo wote. Namna ulivyoondoka na mazingira yanayotokana na chuki na hofu ya wazi kutoka kwa watawala imetuachia maswali mengi sana. Nataka nikuahidi kwamba hatutarudi nyuma katika kuhakikisha mabadiliko uliyoyatamani, mabadiliko ambayo umekufa ukipigania. Tutahakikisha yanatokea. Itanichukua muda kufikiria na kuelewa kwamba hatupo tena nasi. Pumzika kwa amani, Suez Dan Maradufu. Ameandika hivyo John Heche. Naona Jacqueline Wolper amemwambia pole sana kaka Heche. Mtu mwingine amemwandikia pale pole sana makamu mwenyekiti, Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu. Rest in paradise. Naona watu wengi wamempa pole pale. John Heche, stay strong my father. Mtu mwingine ameandika poleni sana kiongozi, apumzike salama. Pole sana kaka Heche, tunaelewa maamuzi yako. Pumzika kwa amani champion. Pumzika Uncle Suez, huko uendako ni salama kuliko huku, inauma sana. Pumzika kwa amani shujaa. Pole sana my brother Heche, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe wepesi, akupe faraja itokayo juu. Pole sana kwa familia na chama kwa ujumla. Mtu mwingine ameandika nimelia kwa uchungu sana. John Heche. Mtu mwingine ameandika pole za dhati kwako Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, familia yako na marehemu. Pole sana kwa chama cha Chadema. Mtu mwingine ameandika lindeni watu wenu, mtu anayepigania watu hawezi lala bila ulinzi, hiyo ni kutokuwa makini. Huyo ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika pole sana tata, historia ikutie moyo, hamna vita ya haki inayoshindwa, hata kama itachukua miaka 20. Ipo siku haya yote yataandikwa kwenye kurasa za safari ya mapambano na jina lake litaishi milele. So sad. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao John Heche ameuandika kwa kaka yake dereva wake wa muda mrefu ambaye anakuambia amemjua tangu akiwa na miaka 15. Sasa unaweza ukajua kwamba wamefahamiana kwa muda mrefu kiasi gani, na kama ambavyo umeona kwenye baadhi ya picha John Heche alikuwa hayuko sawa kabisa katika msiba wa ndugu yake. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.